Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili nikueleze vile siasa ilivyo katika taifa letu la Kenya. Sometimes kama Wakenya tunashindwa kuelewa viongozi wetu kwa sababu hawazungumzi kwa sauti moja. Tangu Kindiki aingie afisini kama naibu rais mpya wa pili katika uongozi wa Kenya Kwanza ni miezi 3 sasa, lakini vile mambo inaonekana, kile ambacho Rais William Ruto na kile ambacho Kindiki anazungumza ni tofauti. Wametofautiana kwa mara ya kwanza tangu Kindiki aapishwe na kuingia afisini kumrithi aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Kuna kanda nitaweka ya William Ruto vile alisema, pia nitaweka kanda ya Kindiki to prove wametofautiana hawa wawili, kwa sababu hapa tunaleta mambo yetu wazi kwa meza na kuwaonyesha vile hali ilivyo, kwa sababu ni uchanganuzi tunafanya kila siku. Sasa Kindiki na Ruto wametofautiana kwa mara ya kwanza. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kabla nikuwekee hizo kanda hewani ili ukaweze kuelewa na kuangalia kwa undani, nashukuru wale ambao mnatazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, nakuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na hapo kando kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please, please usisahau kutupea a like ili kutusupport, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Karibu na asante, barikiwa kwa kutii ombi langu. Tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka huu 2024, Rais William Ruto alifika katika makao ya bunge la kitaifa ili kuhutubia Wakenya kupitia bunge hilo. Akasimama, akacastigate, akalaumu afisi ya ODPP, yaani afisi ambayo ni ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma. Akamwambia wamekuwa wakidelayisha ama kuchelewesha kesi, na sometimes kuna kesi ambazo wamekuwa wakikataa kuzifuatilia, na akawalaumu pakubwa. Hivi ndivyo Ruto alisema yeye mwenyewe wakati alilaumu afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma ODPP. Tumsikize vile alikuwa anazungumza katika bunge la kitaifa.
It cannot also be the case that the Director of Public Prosecutions keeps dropping cases because somehow they are unable to produce witnesses. It cannot also be the case that corruption suspects rush to court to obtain anticipatory bail that shields them from due process. Also, no reason for corruption cases to drag in our courts for years.
Hivyo ndivyo Ruto alisema yeye mwenyewe, akawalaumu pakubwa. Sasa ni siku 13 tu zimepita. Naibu wake Profesa Kithure Kindiki naye amesimama sasa. Amesema hakuna vile ofisi ya ODPP ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma anaweza ingiliwa, liwe liwalo, liwalo na liwe. Kumaanisha ametofautiana na Rais William Ruto. Tumsikize vile anasema yeye mwenyewe.
Independent institutions and offices are independent in four aspects. First, decisional independence, that you have the independence to make decisions without interference from any authority or quarters. The decisions you make on who to prosecute, which prosecution to terminate, those ones, nobody should, and no institution or should interfere with that decisional independence. Secondly, administrative independence, whereby ODPP as an independent institution Must run its programs and projects administratively under the chain of command that is established. Thirdly, financial and budgetary independence. The moment you receive your resources, how you spend them, nobody should interfere with that. And finally, operational autonomy, that your operations must be independent from interference from any other quarter. Beyond that, the rest of the ground calls for interdependence, collaboration, cooperation with other arms of government.
Hiyo sauti ni ya Profesa Kindiki. Amesema hakuna yule ambaye anastahili kuingilia utendakazi wa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma na haistahili kuingiliwa liwe liwalo, na kusema ni muhimu afisi hiyo kuwa na umuhimu wa kufanya maamuzi yao wao wenyewe. Ikiwa wataamua hii kesi wataiweka kando, iwekwe kando, na sio kupata agizo kutoka mahali kwingine kwamba msiweke kando kesi hiyo ama kuitupilia mbali. Amesema taasisi huru zile ambazo ni independent zinastahili ama ni lazima ziwe na uhuru wao wakati wanafanya majukumu yao. Sasa sauti ya Profesa Kindiki na sauti ya Rais William Ruto imetofautiana kwa majuma mawili sasa. Now, I want to put this into perspective. Who should be blamed? Ni nani hapa anastahili kulaumiwa? According to my own understanding, ni wote wawili, kwa sababu nadai huenda hawakui na vikao vya kukubaliana ni kipi ambacho watazungumza wakiingia kwa Wakenya ama wakati wanapohutubia Wakenya, kwa sababu afisi ya rais na afisi ya naibu rais zinafanya kazi moja, kwa sababu rais kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya, yeye ndiye anatoa majukumu kwa naibu rais ni kipi ambacho anaenda kukifanya. Yeye ndiye anamwagiza enda mahali fulani, fungua miradi fulani ya maendeleo ama fanya jambo fulani. Sasa afisi ya rais ndiyo inamwagiza ni kipi afisi ya naibu rais inastahili kufanya, kwa sababu majukumu hutoka juu, kwa sababu yeye ni deputy principal, yani yeye ni msaidizi tu kwa majukumu yale ni ya rais. Sasa hapa wametofautiana, kumaanisha they are reading from different scripts kwa Wakenya. So sasa hivi vile kunaonekana aliyeng'olewa mamlakani Rigathi Gachagua, hii ndio alifanya ikachangia ang'olewe mamlakani. Wakati tulikuwa na maandamano mwezi wa 6 mwaka huu 2024, wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana kulalamikia unemployment ama ukosefu wa ajira humu nchini, ufisadi na masuala mengine, afya kushughulikiwa hapa na pale, ufadhili wa elimu. Vijana wa Gen Z waliingia kwa streets kuandamana. Wakati rais wakazungumza, alipotamatisha mazungumzo yake, tulimuona aliyekuwa naibu rais, sasa wakati huu ni naibu rais Rigathi Gachagua akihutubia wanahabari kutoka kaunti ile ya Mombasa, akalaumu afisi hizi haswa hii ya ODPP kutompea ama kutomufeed Rais William Ruto ni kipi ambacho kinaendelea, na ofisi ile ya NIS imefeli kumjulisha Ruto ni kipi ambacho kinaendelea kwa ground, kwa sababu kazi yao ni kufanya forensic investigation ama uchunguzi kujua ni kipi ambacho kinaendelea. Ikabidi vijana wa Gen Z wakafika katika bunge la kitaifa. Sasa rais akafili kwamba matamshi ya Rigathi Gachagua ni aibu kwa Wakenya, kabidi waanzishe mchakato wa kumtoa mamlakani. Sasa Kindiki naye amefanya kosa hilo hilo, amesema kitu tofauti na kile ambacho rais alikwisha sema kwa majuma mawili yaliyopita, actually ni 13 days ago. Sasa niulize swali hili, litachangia Kindiki kung'olewa mamlakani? What do you think? Hapo ndipo tupo, lakini vikao vinastahili kufanywa, Na kabla uende kuhutubia wakaazi ama Wakenya ama maafisa fulani, tunastahili kusoma from the same script. But kwa hili kutofautiana kunamaanisha kuna mmoja anaenda against the constitution which was promulgated in the year 2010. According to my own understanding, vile mimi naelewa, afisi uhuru zinastahili kufanya kazi zao kibinafsi bila kuingiliwa. Naona namuunga mkono katiba, naunga mkono katiba vile inasema kuhusiana na masuala haya yote. Lakini mbona Kindiki hakumtii Ruto kwa kusema hivi, akatofautiana na matamshi yake? Kwa sababu yeye aliteuliwa, hakuchaguliwa, aliteuliwa na rais, anastahili kuyasema yale ambayo rais anayataka. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being, all of the heaven. Bye bye for now.